This is special for you.
Aliyempatanisha Raila na Kenyatta 2017 aja tena kumpatanisha Ruto na Raila. Je, itakuwaje? Mwezi mmoja baada ya marudio ya uchaguzi wa urais wa Oktoba 2017, Bwana Odinga aliyekuwa akiongoza muungano wa National Super Alliance, yaani NASA, alisafiri hadi Marekani kwa misururu ya mikutano mikali na wabunge wa Congress na Wakenya wanaoishi nchini Marekani. Miongoni mwa watu waliokutana nao ni mbunge Chris Coons ambaye ni kutoka chama cha Democratic kutokea jimbo la Delaware, ambaye alitoa wito wa mazungumzo kati ya Rais Kenyatta na Bwana Odinga ili kumaliza mzozo uliofuatia uchaguzi huo. Na baadaye miezi mitatu, March 9, 2018, tukaona surprise ya handshake between President Kenyatta and Mr. Odinga ambayo ilichukua nafasi na kumaliza mzozo wa kisiasa baina ya Raila Odinga pamoja na mwenzake Uhuru Muigai Kenyatta. Sasa yule yule Chris ambaye ameweza kumkutanisha Uhuru pamoja na Raila 2017, na huyo huyo Chris tena amekuja kumkutanisha Raila Amolo Odinga pamoja na William Ruto. Kunani? Raila aliondoka mwenyewe akaenda mpaka Marekani, lakini tukaja tukaona handshake ikafanyika nchini Kenya. Lakini hapa Chris yeye ameweza kufika Kenya na kuweza kufanya mkutano na watu tofauti. Amefanya mkutano na watu wa Kenya Kwanza, akaja akafanya mkutano pia na watu wa Azimio, lakini pia akafanya mkutano na Rais Kenyatta. Warning kubwa sana apigwa Rais Kenyatta, wanasema wao wanataka amani, uchaguzi ulio na amani, uchaguzi ulio wa haki, uchaguzi ambao unaweza ukasimamiwa na watu wote wakakubaliana na wakaamini kwamba kila kilichofanyika basi kina haki ndani yake na sio kwamba huyu kaonewa ama huyu kapendelewa. Hicho ndicho USA wameweza kukifanya baada ya kumtuma Chris Coons kuja nchini Kenya kuweza kuzungumza. Je, Chris Coons ni member wa Freemason ama sio member wa Freemason? Kwa nini ameaminika na Raila Amolo Odinga, ameaminika na William Samoei Ruto, lakini ameaminika na Kenyatta? Je, ana nguvu gani katika kuweza kuishawishi serikali ya Kenya na kuweza kushawishi pia wananchi wa Kenya kwamba tuamini kwamba huyu jamaa amekuja kufanya mabadiliko na maisha yataendelea vizuri kama tulivyokuwa tunataka. Yeye anachoamini kwamba amesisitiza ni amani. Hicho ndicho kitu kikubwa sana ambacho yeye amekisisitiza na kukizungumzia. Huyo ni seneta kwa hivi sasa ambaye amekutana na viongozi wa Kenya na kuzungumza nao. Anasema amemhimiza rais anayeondoka wa Kenya kushiriki katika mabadiliko ya amani ya mamlaka, huku kukiwa na mzozo wa hivi punde wa uchaguzi katika demokrasia dhidi ya nchi hii ya ambayo ipo katika muungano wa Afrika Mashariki. Yeye ni mnukuu kitu ambacho amekisema. Amesema, nitamwacha rais ajizungumzie, lakini hili lilikuwa tumaini nililolieleza leo. Yani anachomaanisha tumaini ya amani ndicho alichokuwa anataka. Senator Chris Coons aliambia presi ambazo zilizokuwa hapo nje baada ya mkutano wake na Rais Uhuru Kenyatta siku ya Alhamis tarehe 18 ya mwezi wa 8 mwaka wa 2022. Alisema walijadili njia ambazo Kenyatta anaweza kutekeleza jukumu la kujenga amani baada ya kuondoka ofisini. Kenyatta amesalia kimya bila kujitokeza hadharani ama kuzungumza hadharani tangu kura ya Agosti 9 na kuongeza wasiwasi huku Kenya ikikabiliwa na hali ya sintofahamu baada ya uchaguzi na uwezekano wa pingamizi la mahakama na mgombea aliyeshindwa Raila Amolo Odinga. Tumeona ubalozi wa Marekani wenyewe wameweza kuposti, lakini pia William Samoei Ruto ameweza kuposti na kuweza kuzungumza pia kuhusiana na kitu hicho hapo cha yeye kukutana na seneta huyo, lakini pia ubalozi wa Marekani wameweza kuzungumza na kusema kwamba yes, ni kweli wamekutana. Tukianza na tweet ya Ruto ambayo inasema held talks with congressional delegation from the United States led by Delaware Senator Chris Andrew Coons in the company of US Embassy Kenya at the Karen office, Nairobi County. Hiyo ni tweet ya WilliamRuto ambayo ni tarehe 18 Agosti 2022. Alafu Marekani wenyewe wakaweza kuposti, yani US Embassy wakasema, "Fantastic to welcome the Senator Chris Coons led delegation to Kenya, the third stop on a five country Africa visit." Wakaweza kuposti, lakini pia US wakaongezea wakasema, "The Senator Chris Coons led delegation met RailaOdinga, Martha Karua and Anyang' Nyong'o to discuss US Kenya shared democratic value." Kwa hiyo Chris Coons yeye anazunguka nchi tano za Afrika kuweza kuangalia kipi ambacho kinaendelea hapa na pale, moja mbili tatu. Kwa hiyo kwa yale machache ambayo umeweza kuyaona ni hayo sana sana makubwa sana, ambapo tumeweza kufahamu kwa nini huyu jamaa ameweza kufika Kenya. Kitu kikubwa ni kuonyesha kwamba alifanya makubaliano baina ya Kenyatta na RailaOdinga, na hivi sasa amekuja kufanya makubaliano baina ya RailaOdinga pamoja na WilliamRuto. Sasa watu wengi wanajiuliza maswali mengi sana. Huyu Chris kwa nini amekuja Kenya? Hivi kweli ile issue ambayo tunaisubiria ya mahakama itafanyika? Na hata kama ukaenda mahakamani, je, kuna uchaguzi mwingine ama kura kuhesabiwa tena zitaendelea ama tusubiri handshake? So kwa kila ambacho kwa mimi nachokijua ni hicho, nao nimekuletea uweze kukifahamu mtu wangu, uweze kujua huyo ni senator from USA ameweza kudondoka nchini Kenya na kuweza kufanya mazungumzo na wakali au wa kisiasa hapa Kenya. Lengo kubwa ni hilo tu, kuweza kutaka kuleta amani, watu waishi kwa amani, watu wapendane, pasikuwe na shida yoyote ambayo inaweza ikapelekea Kenya kuingia kwenye mgogoro wa kisiasa mkubwa zaidi kama baadhi ya nchi nyingine za Kiafrika, na sisi tunaomba amani sana, au Coons akiongoza ujumbe wa bunge katika ziara ya nchi tano barani Afrika. Alikuwa nchini Kenya kama nchi ya tatu kwa sehemu ya kukutana na vyama muhimu na kuhimiza utulivu kuendelea. Kenyatta, ukumbuke, alikuwa amemuunga mkono mpinzani wake wa muda mrefu ambaye ni kiongozi wa upinzani RailaOdinga katika kinyang'anyiro cha karibuni hivi cha urais dhidi ya naibu wake mwenyewe WilliamRuto ambaye aliyotofautiana naye vikali na Kenyatta miaka kadhaa iliyopita. Ukumbuke Ruto ndiye aliyetangazwa kuwa mshindi wa urais wa mwaka wa 2022. Je, ni wale wale Freemason wanazidi kuitawala dunia? Mimi niliwaambia nchi zetu hizi za Kiafrika kujiongoza zenyewe ni kazi sana, kuweza kujisimamia zenyewe ni ngumu sana, kwa sababu bado tuna uchu wa madaraka na bado hatuaminiani. Nchi yetu ni kama darasa tu, na darasa mule kuna wanafunzi wengine, lakini katika wanafunzi lazima mumchague mmoja ambaye ataongoza, ambaye ni monitor. Monitor yule ataongoza katika kile ambacho mtampigia kura nyie. Baada ya kumpigia kura ndipo atakaposhika madaraka yale. Ikishindikana, ugomvi ukatokea, analetwa mtu kama huyo hapa ambaye ni kama prefect analetwa. Lakini kumbuke huko juu kuna walimu wale wakubwa, maheadmaster manini, wametulia tu, wamemtuma kwanza huyo aje kuangalia ni kipi ambacho kinaendelea. Akishindwa yeye, basi atashuka mwalimu mwenyewe kuja kusimamia. Mwalimu ni nani? Mimi naitwa J Special, Jack Special. Check katika ukurasa wa Instagram natumia jackspecial_1. Asante sana.